Wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kyela ukiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Bi.Cloudia Kitta umezuiliwa na kushambuliwa katika kijiji cha Mpunguti kata ya Makwale wilayani Kyela ambapo watu wawili wamejeruhiwa huku magari mawili yakiharibiwa kwenye tukio hilo. Kutoka Kyela mkoani Mbeya, Emmanuel Lengwa anaripoti.
Kwa msafara wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kyela katika kijiji cha Mpunguti kata ya Makwale wilayani hapa limetokea usiku wa kuamkia leo, wakati viongozi hao wakitokea kata ya Matema ambako walikwenda kukagua miradi ya maendeleo itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru.
Mkuu wa wilaya alikuwa ametoka kwenye kata ya Matema kwa ajili ya kukagua miradi itakayotembelewa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa. Akiwa amefika kwenye kijiji cha Mpunguti kata ya Makwale, alishuhudia njia au barabara ya Kikusa Matema ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami imezibwa kwa mawe makubwa yalikuwa yamepangwa barabarani.
Baadhi ya wananchi ambao wamezungumza na ITV wamesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni hasira za vijana ambao wanaamini kuwa mwenzao aliyefariki wakati akicheza mpira kijijini hapo kifo chake kinatokana na imani za kishirikina. Hivyo akaiomba serikali kutoa elimu kwa wananchi ili kukomesha matukio ya aina hiyo badala ya kutumia nguvu na kuwakamata.
Sisi ni vijana ni binadamu ambao tuna haki kuishi kama wazee wetu walivyotuachia amani katika Tanzania hii, lakini inaumiza sana kwa sisi vijana kuuana ovyo pasipo sababu kwa ajili ya njia za kishirikina ambazo hatuna uhakika nazo.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Polycarp Benedict Ntapanya amesema tukio hilo sio la kawaida, hivyo akawataka wananchi kuwa watulivu, huku mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kitta akisema kuwa zaidi ya watu 40 wamekamatwa kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo.
Kitendo kilichofanyika si kitendo cha kawaida. Msafara wa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wanadhimu wakuu katika ngazi ya wilaya inayosimamia usalama kuvamiwa si jambo la kawaida. Limeleta mtikisiko katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kiusalama.
Taarifa nilizo nazo, wameweza kukamata asubuhi sasa watu kama 40 walikuwa wamekamatwa kutoa maelezo angalau kuwapata wale ambao siwezi kusema waliokamatwa ndo waliotenda hivyo, lakini katika hali hiyo ili kupata ukweli, wanajua vyombo vinajua vya usalama.
Nikiripoti kutoka wilayani Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.